Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, story kubwa hapa 255 na katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram ni kuvunjika kwa penzi la msanii Nandy pamoja na Billnass. Ni penzi ambalo liliweza kushika kasi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kipindi hicho ambacho kipindi cha nyuma ambapo walikuwa na mahusiano mazuri, lakini kwa sasa penzi hilo ni kwamba limevunjika, na msanii Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuthibitisha hilo, ambapo aliulizwa, kuna comment ambayo alijibu kutoka kwa shabiki wake katika post yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kujibu single, akaweka emoji fulani hivi kama vile anatapika. Comment hiyo of course iliweza kuibua hali fulani hivi sintofahamu mashabiki, na zile page za udaku zikaanza story hizi za kuvunjika kwa penzi la msanii Nandy pamoja na Billnass. Lakini baadaye kupitia ukurasa wa Twitter wa msanii Billnass aliweza kudhihirisha hilo kwamba kwa sasa atakuwa yupo single mara baada ya kuweza kuweka post ambayo ilikuwa inasomeka kwamba mapenzi yanawatesa wengi sana, ukipata bahati ya kuwa single usichezee. Na hiyo ni posti na hicho ndicho alichoandika msanii Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course iliweza kuibua maswali mengi sana, watu wakikompea kile ambacho Nandy aliweza kumjibu shabiki wake, lakini hichi ambacho Nandy aliweza hichi ambacho Billnass aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini baadaye kidogo sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram nikajaribu kuangalia pale, nikaona kwamba msanii Billnass ameweza kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram. Hiyo inaashiria kabisa dhahiri penzi hilo kwa sasa litakuwa unbreakable, limevunjika. Lakini tukiweka nukta hapo kwa Nandy na Billnass, kisha nitakufunulia zaidi upate kufahamu nini kipi ambacho kinaendelea katika penzi hilo, penzi ambalo liliweza kushika kasi, watu wakasema kwamba penzi hili litavunjika. Ikumbukwe katika wiki ambazo zimepita msanii Nandy pamoja na Mopao Koffi Olomide walikuwa wanafanya video ya ile nyimbo ya Leo Leo, lakini video hiyo inasemekana kwamba material yamefutika. Na siku ya jana msanii Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuulizwa na mmoja wa shabiki zake ambaye aliuliza kwamba hivi kwa nini hutoi video ya Leo Leo? Na Nandy kupitia komenti hiyo alijibu kwamba material yamefutika, acha tu. Nadhani mnaelewa kwa video director, mtu anaposema kwamba material itakuwa imefutika ni zile clips ambazo ulikuwa una shoot katika video na kabla hujaedit basi sasa clip zile zikawa zimefutika, au maybe umesha edit na clip hizo na video hiyo, project hiyo ikawa imefutika. Nadhani mnaelewa kabisa kwamba hii ni hasara kubwa. Ikumbuke kwamba siku ambazo wiki ambazo zimepita msanii Nandy alipokuwa akifanya interview aliweza kuulizwa swali kwamba ametumia gharama gani kumleta Mopao Koffi Olomide hapa Tanzania na kuweza kufanya naye video, na alisema kwamba gharama ambazo amezitumia mpaka kumleta Mopao Koffi Olomide hapa Tanzania ameweza kutumia milioni 72. Ametumia milioni 72, alafu fikiria kwamba video hiyo ikawa imefutika. Je, unadhani kwamba itakuwa ni hasara kiasi gani kwa director huyu ambaye alikuwa anahusika na kushoot video hiyo, lakini pia vile itakuwa ni hasara kiasi gani kwa msanii huyo Nandy? Of course ni hasara kubwa sana ambayo amepata. Nikurudisha katika siku ya Valentine ambapo Koffi Olomide alikuwepo katika show, lakini pia vile Nandy alikuwepo katika show, lakini cha kushangaza ni kwamba hatukuweza kumuona Billnass siku ile katika show ya Nandy. Kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi, watu wakasema kwa nini Billnass hakuhusika, na siku ilikuwa ni muhimu sana kwa siku ile Billnass ahusike, kwani ilikuwa ni siku ya Valentine na Nandy pamoja na Billnass walikuwa ni wapenzi. Sasa kwa nini Billnass asionekane katika show? Of course watu waliweza kupotezea hilo, wakasema kwamba huenda basi Billnass atakuwa labda alikuwa busy, labda alikuwa na project anafanya, lakini watu waliweza kulipotezea hilo. Lakini siku zilikwenda na siku ya juzi komenti ya Nandy ikaweza kuibua mambo mengi sana, ambapo kama alivyokwisha kusomea mwanzo, lakini pia vile nikusomee kwamba katika ukurasa wake wa Instagram msanii Nandy aliweza kuulizwa na moja ya shabiki ambaye anajulikana kwa jina la Karina Maparati, aliweza kuuliza kwamba Mrs Billnass love you more, lakini official Nandy aliweza kumtagi Karima Parachi na kuweza kusema kwamba kuandika kwamba single, afu akaweka emoji fulani hivi ambayo inaonekana anatapika. Hiyo inaashiria kabisa kwamba Nandy ameweza kumaanisha kabisa serious, yupo single. Lakini baadaye sasa katika ukurasa wa Twitter kama nilivyokwisha kuambia hapo mwanzo, katika ukurasa wa Twitter wa msanii Billnass aliweza kuandika kwamba mapenzi yanawatesa wengi sana, ukipata bahati ya kuwa single usichezee. Na baadaye tena katika nikajaribu kutembelea ukurasa wa Billnass wa Instagram, nikaona kwamba picha zote ameweza kuzifuta. Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Je, ni kiki? Lakini kumbukwe hapa Bongo 255 wasanii ama watu maarufu wanapokuwa labda mahusiano yao yamefika mwisho, maybe wanaachana, hii imekuwa kama ni tabia kawaida. Unakuta msanii amefuta picha zote. Kumbuka hata msanii Diamond pamoja na Tanasha alipokuwa penzi lao limeachana, Tanasha kuna vitu ambavyo aliweza kubadilisha pia katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna watu ambao waliweza kuunfollow katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile katika akaunti ya mtoto wao kuna picha ambazo aliweza kuifuta na akaunti ile pia vile aliweza kuweka private. Hii imekuwa sasa ni kawaida kwa wasanii wa Pabongo kwamba mahusiano yanapovunjika basi anafuta vitu vyote vya nyuma, basi anataka kama vile anakuwa anaanza upya. Kumbuka katika ukurasa wa Instagram wa msanii Billnass kulikuwepo na picha ambazo alikuwa na Nandy, basi picha hizo ameweza kuzifuta zote zote, yani amefuta zote hadi zile za matangazo. Lakini pia vile nikajaribu kuchunguza katika ukurasa wa msanii Nandy nikakuta basi pia zile picha ambazo alikuwepo na Billnass ameweza kuzifuta zote. Na siku ya jana of course aliweza kufunguka sasa kuhusiana na hili na akathibitisha mwenyewe kupitia interview ambayo alifanya na Millard Ayo. Interview japo ilikuwa ni ya simu, na aliweza kuulizwa swali kuhusiana na rumors ambazo zinaendelea mtandaoni zikisema kwamba huenda penzi la msanii Nandy pamoja na Billnass litakuwa limevunjika. Na alipoulizwa swali hilo na Millard Ayo aliweza kuthibitisha kwamba hawana mawasiliano mazuri na wala hawana mahusiano mazuri na Billnass toka siku za nyuma hivi. Hakuweza kusema kwamba ni muda gani hawakuwa na mahusiano mazuri, lakini alisema kwamba toka siku za nyuma asikuwa na mahusiano mazuri na Billnass, lakini hakutaka kufunguka mengi zaidi. Alisema kwamba tuishie hapo sasa. Kwa rumors ambazo zilikuwa zinasemekana huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, basi hilo ndio litakuwa jibu kwamba msanii huyo Nandy amethibitisha mwenyewe kuachana na msanii Billnass, japo hatujafahamu kwamba ni kiki ama ni kipi ambacho kinaenda kutokea. Ikumbukwe ndugu mtazamaji, hii imekuwa kama ni desturi hapa 255 kwamba msanii anapotaka kutoa ngoma ambayo labda inahusiana na kitu fulani, kama unavyoona hapa msanii Nandy pamoja na Billnass, wa huyu anazungumzia single na huyu ukienda huko anazungumzia single, basi huenda kuna nyimbo imehisiwa, nasema imehisiwa, huenda kuna nyimbo ambao wanataka waitoe ambayo inahusiana na swala zima la single. Lakini ukiangalia userious ambao Billnass amefanya mpaka kufuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram, itakupa maswali mengi kwamba hii sidhani kwamba itakuwa ni kiki, basi hii huenda ikawa serious kufuta posti zote na katika ukurasa wake wa Instagram kuandika ile post ambayo inasema kwamba mapenzi yanawatesa wengi sana, ukipata bahati ya kuwa single usichezee. Hii inamaanisha nini? Basi inamaanisha penzi hilo kwa sasa limetaradadi. Lakini pia vile kingine ambacho kinaendelea kumake headline sana ni penzi la msanii Harmonize pamoja na Kajala. Ni penzi ambalo linaongelewa sana. Je, na lenyewe litakuja kuwa kama la Nandy na Billnass? Naomba niandikie kupitia comment na mimi nitahakikisha kwamba comment hizo nazipitia. Ulikuwa na mimi Abdulaziz, nikukumbushe uweze kudondoka katika fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram na utufollow ili kuendelea kupata mengi ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Nitoe shout out kwa wote ambao wameweza kunisikiliza hadi mwisho, lakini pia vile kwa wale walio subscribe, hakikisha mnachukua shout out zote kutoka kwangu, na kama bado basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Bye bye.